Casablanca, mmetoka Morocco juzi, mtarejea tena kwenda kucheza nao, ikiwa na maana kwenye robo fainali ya kibabe kweli kweli. Kama wana Simba mmeipokeaje draw hii?
Kwanza draw nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mwana Simba alikuwa anatamani kusikia kwamba tunacheza na nani, klabu bingwa barani Afrika. Bahati nzuri kwamba tumewapangiwa Wydad Casablanca. Ni timu nzuri, ni timu kubwa, tunawaheshimu, lakini pia sisi ni wakubwa. Na ukifika katika hatua kama hiyo, huna sababu ya kuweza kuchagua mechi kwamba mimi nikutane na nani, ili mradi uweze kuona kwamba kuna mtu mdogo. Watu wote ni wakubwa zaidi, kwa sababu tunapozungumzia sasa hivi klabu bingwa barani Afrika walibakia majiant wanane. Maana yake katika majiant wanane Wydad Casablanca tulikuwa hakuna namna ya kumkwepa, lakini otherwise ameshakuja. Kikubwa ni kujipanga, ni kuweza kupambana tu.
Lakini hofu ya watu wengi ni Simba dhidi ya Waarabu. Yaani walikuja Waarabu hapa Benjamin Mkapa ukara tatu, mmeenda kwao ukara tatu, mnakwenda kucheza nao robo fainali. Hiyo haikutishi?
Wale ni Raja, hawa ni Wydad Casablanca, ni timu mbili tofauti na tuna historia kubwa katika vigogo katika bara la Afrika. Nafikiri mkiwa na kumbukumbu nzuri, 2023 nakumbuka tuliwahi kumfunga Zamalek ya Misri nyumbani kwao. Tukakuja tena kumfunga bingwa uwanja wa Taifa 2003 tulimfunga Zamalek nyumbani kwao. Tukaja katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukamfunga Al Ahly. Kwa hiyo unatuambia kwamba labda si kucheza na Wydad Casablanca tuna hofu. Kama mashabiki tunaamini timu yetu, naamini kwamba tukijipanga vizuri kama kawaida yetu katika Benjamin Mkapa tunapiga, tunakwenda kwao vile vile tunapambana vizuri tunapiga. Kwa sababu football ukijiamini sehemu yoyote unacheza. Kwa sababu mpira huna mwenyewe, ukicheza vizuri unapata matokeo.
Lakini Kisugu bwana, kwenye stori za pauka paka watu wanasema Simba hii tia maji tia maji. Simba ambayo iliwahi kuwa bora ilishindwa kwenda nusu fainali. Wewe imani yako ni ya asilimia ngapi kuamini kwamba msimu huu mnakwenda nusu fainali?
Na siku zote napiga kelele sana na wanahabari. Mnapozungumza Simba si bora, sijui mnatumia vigezo gani? Hebu turudi katika namba ambazo zinaweza zikathibitisha kwamba Simba sio bora. Lakini hizo Simba ambazo nyinyi mnaosema bora miaka miwili miaka mitatu iliyopita hazina namba nzuri, hazina rekodi nzuri kuipita hii Simba hii. Na ndio maana nazungumza na nyinyi hapa katika vyombo vyenu vya habari, Simba ndio klabu pekee inayoshiriki katika mashindano makubwa katika bara la Afrika kutokea ukanda wote wa Afrika Mashariki na ya Kati. Maana yake kwamba unaizungumzia Simba Sports. Kwa hiyo unapozungumzia kwamba Simba hii ya kawaida, sifikiri kwa namna ambavyo unatumia vigezo gani. Hii Simba iko vizuri, Simba iko sawa sawa, na ndio Simba ambayo imefika robo finali kwa rekodi ambayo miaka mitatu hatujawahi kuitengeneza. Unajua brother, tumecheza mechi nne za kwanza mzunguko wa kwanza ugenini tumeshinda nyumbani na ugenini kwa mechi zote mfululizo. Tumeshinda goli 9 tukafungwa goli 1 kwa penalty. Maana yake hii ni rekodi ambayo miaka miwili mitatu iliyopita hatukuitengeneza. Kwa hiyo mnaposema Simba hii, sijui mnatumia vigezo gani.
Kigezo cha kwanza wanasema Benjamin Mkapa palikuwa ni machinjioni, yoyote ambaye alikuwa anakuja anakufa, lakini Raja Casablanca kaja akachukua, umekula tatu, mpira mkubwa.
Hata hiyo Simba inayozungumza miaka miwili mitatu iliyopita tuliwahi kufungwa na wale Ajax wale. Si ndio? Tuliwahi kufungwa tatu, tulifungwa goli 3. First half tulifungwa goli 1, second half wale jamaa wakatupiga 3. This is football. Huu ndio mpira. Na sisi ndio Simba majanti wa football katika ukanda wote wa Afrika Mashariki. Na ndio maana tulikuwa tunasema yoyote atakayekuja sisi tutaruka naye. Maneno mtaongea sana, vitendo mtazungumza, Simba mtazungumza mnavyotaka nyinyi, lakini niwahakikishie tu wanahabari, na hiki ambacho ninachozungumza bakini kwa kumbukumbu nacho, baadaye mje kuniuliza. Simba Sports tunakwenda kucheza nusu fainali kupitia kichwa cha Raja Casablanca. Wao Wydad Casablanca, wao ndio watakuwa ngazi kwa mara ya kwanza kuipeleka Simba nusu fainali katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Yoyote atakayekuja.
Yoyote atakayekuja tunaruka naye, hatuna wasiwasi. Tuko vizuri chini ya Robertinho, tuna timu ambayo iko sawa sawa, tuna watu ambao wana talent, spirit imekuwa kubwa sana, na taarifa ambazo tumepata baada ya draw tukutangazwa, mwalimu ametuhakikishia wana Simba tusio na wasiwasi. Yeye atafanya kazi yake kwenye pitch na sisi tufanye kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda katika uwanja Benjamin Mkapa, tunaujaza kama kawaida yetu, tunapeleka vibe brother. Nakwambia Wydad atoke katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika miaka minne iliyopita, ukienda kwenye namba sawa sawa, ni mechi mbili au tatu ambazo tumefanya vibaya. Siku zote kwenye football kuteleza inatokea. Na ndio maana unaona kwamba tulipoteza kwa Wydad na kwa Raja tukafungwa, watu wakaona kwamba Simba ndio tayari imekwisha. Lakini ndio klabu pekee ambayo imefanikiwa kucheza Champions League, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hawa ambao mnaona wako sawa sawa wako kwenye kombe la Ruza huko. Wako kwenye kombe walioshindwa. Lakini cha ajabu nyinyi mnatumia hawa kuwaona ni bora. Sisi tunabaki kuwa bora kwa sababu ndio tunashiriki mashindano makubwa. Unaposikia klabu bingwa barani Afrika ndio mashindano makubwa ya vilabu katika Afrika hii, tofauti na mashindano mengine yoyote.
Kwa hiyo mnaposema kwamba Simba hii sio bora, mnatumia vigezo gani? Mnatumia namba ipi? Brother, nikuhakikishie Simba ni bora na itabaki kuwa bora, na tutabaki kuwa watetezi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tutasimama katika Afrika Mashariki na ya Kati, na tunamwambia Mama Samia ametutuma kazi, tutakwenda kuifanya kwa Wydad Casablanca.
Labda hapo hapo Simba imefunga goli 9, kufungwa goli takribani 7 kama sijakosea, na katika timu zote zilizoingia 8 ilikuwa na Simba ndio ina uwiano mdogo zaidi wa kufunga na una uwiano mkubwa wa kufungwa. Sasa ukisema kwamba Simba ndo bora, inaonekana Simba mnajua kwenda robo finali ila hamjui kuona kuvuka robo finali. Msimu huu sasa, tazama ubora kikosi cha Simba, angalia kwenye ligi mlivyo, angalia na mashindano mengine ambayo mnashiriki. Kwa jumla, unaweza kuhakikishia wana Simba kwamba Simba hii inakwenda nusu finali?
Tuna nchi 54 kwenye bara la Afrika. Tuna timu zaidi ya 600 na something kwenye bara la Afrika. Kwanza wenye mpira wao wanasema Simba Sports ni bora. Kwanza lazima tukubaliane, unapozungumzia Simba unazungumzia kwanza ni bora kwenye bara la Afrika. Pia ukija kuzungumzia katika mashindano zaidi ya timu 600 na something zilizoshiriki katika klabu bingwa mwaka huu, unapohesabu wanane bora waliobaki katika Afrika, sisi Simba tumo. Na ndio maana unapozungumzia Simba tunasema Simba ni bora. Na ndio maana leo unapozungumzia kwamba draw imechezeshwa, Simba tunacheza na Wydad, unazungumzia mabingwa kwenye bara la Afrika. Ukizungumzia experience ana historia nzuri katika bara la Afrika. Ukizungumzia wale Bozu sijui wadadi wale, si ndio? Wana historia nzuri katika Afrika, nasi tuna story nzuri katika Afrika. Na ndio maana ukirudi katika numbers kama ulivyosema, tumecheza robo finali mara 4. Maana yake kwamba ndani yake tumecheza ya shirikisho na ndani yake tumecheza klabu bingwa barani Afrika. Ndio timu ambayo ukizisaka 4 kwenye rekodi bara la Afrika kucheza Champion League mfululizo robo finali mara 4, maana yake kwenye mashindano ya CAF sisi tumo. Kwa hiyo kigezo ambacho tunachotumia na imani kwamba namna ambavyo mwalimu wetu Robertinho alivyoset timu, namna ambavyo alivyo approach timu yake na jinsi ambavyo tunavyoangalia, wana Simba hatuna wasiwasi. Kilichobaki sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama, twende tukatimize majukumu yetu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Pichi ya mita 100 tunamwachia Robertinho, tunamwachia Saido, tunamwachia Clatous Chota Chama, tunamwachia Mohamed Hussein Tshabalala. Nasema tukienda uwanja wa Taifa kujaza, tukipeleka vibe, naamini kwamba mwaka huu tunakwenda kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na hizi kauli zangu mara nyingi ninapozungumza, naomba mziweke baadaye mzitafute. Kisugu ulisema Simba anacheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Mmekwamia wapi? Lakini naamini kwa namna ambavyo tulivyojipanga tunakwenda kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Watani wenu wa jadi na wao robo finali lakini kwenye ile kombe ambalo wanasema wanauza. Kwa mara ya kwanza tunakuwa tuna timu mbili kwenye mashindano ya Afrika ngazi ya robo finali, klabu bingwa pamoja na shirikisho. Kwa namna ambavyo Yanga umewatazama wewe, ukiachana na usimba wako na uyanga wako, unaona wapi washindani wenu wa Yanga kwenye mashindano ya Afrika?
Kwanza niwapongeze Dar es Salaam Africans kwa hatua ambayo waliofikia, kwa sababu ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 1935. Ukiangalia namba vizuri, mwaka 2003 ndio umepata nafasi ya kwenda kushiriki hayo mashindano katika nafasi ya robo finali. Na ndio maana hata leo ukiangalia katika draw ilivyochezeshwa, wanashangilia kana kwamba kazi imekwisha. Lakini niwaambie tu watani wangu, this is football. Huu ni mpira, chochote kinaweza kutokea. Wajipange. Rivers United waliopiga ndani nje, japokuwa sipendelee hiyo itokee, mdomo unaongea, nafsi najua kuna nini. Si umeelewa vizuri? Otherwise wajitahidi wapambane. Ni mashindano ambayo mimi naamini kwamba wakipambana watafanya vizuri. Lakini nawaambia wanakwenda kukutana na Rivers United. Unapozungumzia Rivers United ndio klabu ambayo hivi sasa inashika nafasi ya pili kwenye ligi ya Nigeria. Si ndio? Mwaka jana, kwa maana mwaka jana mwaka juzi unakuja kucheza na Yanga walikuwa wanazidi kushika nafasi ya 7 au ya 8 chini ya 6. Maana yake nini? Maana yake unaonyesha kwamba Rivers kuna kitu ambacho wamekuja kugeni standard mwaka huu tofauti. Kwa niwaambie tu wasichukulie masiara. Haya mashindano makubwa, sisi ndio wazoefu haya mashindano. Tunawaambia wapambane, wakomae, basi sasa wanaweza wakafika robo finali, nusu finali.